Hii tumeipata majira ya saa 4 kupitia jeshi la polisi na 9 kwamba kuna nyumba inaungua maeneo ya uwanja wa Fisi, lakini tukaona uwanja wa Fisi tukaambiwa kumbe ni Sinza.
Mm. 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 Mm.
Na tumefika hapa saa 4 dakika 21 na tuliwahi moto tukaweza kuuzima vizuri.
Mm. Nyie taarifa mmepewa saa ngapi?
Taarifa tumepata saa 4 kamili asubuhi.
Mm.
Na moto inasadikiwa ulianza saa 3 asubuhi. Kwa hiyo taarifa zimechelewa kufika.
Mm.
Sio kwamba sisi tunachelewa kufika.
Mm.
Tatizo ni taarifa zinachelewa kufikia pale.
Mm.
Mathalan huu moto wa leo, moto umeanza saa 3 kamili.
Mm. Mm.
Lakini si taarifa tumepata saa 4 kamili.
Mm.
Kwa hiyo kuna difference, kuna tofauti ya lisali moja.
Mm.
Kwa hiyo moto ndani ya lisali moja huwezi kuuwahi.
Mm.
Na pili vile vile miundombinu ya barabara. Kuna foleni sasa hivi. Na hali kadhalika ukiangalia maeneo ya Jangwani, barabara ya Morogoro Road, sasa hivi kuna ukarabati wa barabara. Kwa maana sasa njia zinakuwa zimefungwa na magari yako mengi.
Mm.
Ni shoti ya umeme ambayo imetokea majira ya saa 3 asubuhi.
Mm. Mm. Ah, ilikuwaje kwaje labda pengine?
Ilikuwa ni asubuhi tumechaji laptop mezani, tukashtuka moto umeshawaka.
Mm.
Yaani chanzo kabisa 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 ni umeme.
Mm.
Ndio shoti ya umeme.
Mm.
Kwa hiyo la sivyo hamna tena chanzo kingine zaidi ya umeme.
Mm. Labda ni vitu gani ambavyo mmeweza kuviokoa katika nani?
Hakuna chochote kilichookolewa zaidi ya jiko la gesi pekee basi.
Mm.
Ndio, yaani la sivyo hamna chochote ambacho kimeweza kutoka.
Mm. Ni vyumba vingapi ambavyo pengine vimeungua?
Ni vyumba viwili, hiki cha kwetu ndani kuna vyumba viwili na vitu vyote vilivyomo ndani.
Mm. Mm.
La sivyo hamna tena chochote.
Mm.
Basi.
Labda pengine thamani ya vitu ambavyo vimeungua unaweza ukawa unaitambua?
Thamani yake ni kubwa.
Mm.
Yaani kwa haraka haraka siwezi nikafahamu.
Mm. Okay, watu una mtu labda mwingine amenusurika au ameumia kuhusiana na hii ajali?
Hamna mtu aliyeumia, wote tumetoka wazima, sema tu vyote vitu vya ndani ndio vimeungua.
Nyumbani asubuhi leo mida ya saa 3 akanipigia simu akaniambia, "Devota, una namba ya mtu wa fire?" Nikamwambia ngoja niulize kwa bosi wangu. Nikampigia bosi wangu nikamuomba akanipatia. Nikampigia simu nikamuuliza kuna nini, akasema nyumba Sinza inafanyaje, inaungua.
Mm.
Basi mimi nikatoka Msasani nikakimbia kuja huku kwa sababu mtoto wangu na msichana wangu wa kazi pia walikuwa huku.
Mm. Mm.
Nilipofika nikawauliza tatizo ni nini, wakaniambia walikuwa wanachaji laptop, wakaingia kunywa chai dining hall.
Mm. Mm.
Walipokuwa wanakunywa chai, mtoto akaingia chumbani, ndio akakuta ile laptop imelipuka, yani moto unashika kwenye godoro. Ikabidi atoke awaambie wengine, jamani kuna moto chumbani.
Mm.
Sasa wakaogopa, yani wakashindwa kuingia kwanza kuzima. Walichokifanya ni kukimbia nje waanze kutafuta nini msaada. Na wanachosema kitu kilichochelewesha huu moto kuzimika haraka ni kwa sababu walikuwa hawaoni main switch. Wametafuta main switch kote hawaioni, kumbe main switch iko kwenye chumba kingine cha jirani na ilikuwa imefungiwa huko ndani.
Mm.